Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mtu anayedaiwa kumuua Mariam Charles, mwanakwaya wa kanisa la AICT Chang'ombe, amekamatwa Jumamosi ya Septemba 8, 2018. Hayo yameelezwa na mchungaji wa kiongozi wa kanisa hilo Elisha Isebuka baada ya kuanza mahubiri.
Naomba tuwe na utulivu, naomba tuwe na utulivu. Asante Mungu kwa maombi yangu Baba. Asante Mungu. Anayemwamini na kumtumaini, maana anasema hakuna jambo linaloweza kumshinda. Basi tuendelee katika utulivu, tumsikilize Mungu atende kazi yake katikati ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote Mungu huwa ni mwaminifu. Siku zote Mungu huwa hawaachi watu wake wanaomlilia usiku na mchana.
Marehemu Mariam Charles Lutonja alizaliwa mnamo tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 1992 katika hospitali ya Temeke mkoa wa Dar es Salaam, akiwa mtoto wa sita na wa mwisho katika familia ya Bwana Charles Lutonja na Bibi Esther Andrew. Elimu. Marehemu alisoma shule ya msingi katika shule ya Uhuru Wasichana Dar es Salaam mnamo mwaka 1999 hadi 2005, akahitimu darasa la saba. Marehemu alifanikiwa kuendelea na masomo katika shule ya sekondari Ujenzi mnamo mwaka 2006 mpaka 2009. Mwaka 2011 mpaka 2012 alijiunga na chuo cha kompyuta TCU. Katika harakati za kujiendeleza kielimu, marehemu alijiunga na chuo cha British Council.
Meneja wa nyumba ya kulala wageni ya Kisuma iliyopo mtaa wa Temeke nyuma ya kanisa la AICT ulikoagwa mwili wa marehemu Mariam, Damian Urio, amesema kijana anayetuhumiwa kumuua binti huyo Frank Maguru alifika hapo tangu jioni ya Septemba 7. Amesema mhudumu alimpatia chumba namba 230 alikolala hadi Septemba 8 asubuhi alipotoka kunywa chai, ndipo polisi wakafika na kumkamata.
Naomba watoto